Na habari kwako?
Salama kaka, kwema?
Kwema kabisa. Na unaendeleaje na unajisikiaje baada ya kuwa na tafrija hii ambayo imewaleta wakuu wa shule zote katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania kwa pamoja kuweza kuzungumzia masuala mazima ya kielimu?
Kwa kweli ni shukuru sana kwa event kubwa hii ya leo. Ni tukio la kihistoria. Lakini nimpongeze mkurugenzi wa MOFET kwa kuwa mbunifu kuweza kuwaunganisha walimu wakuu, maana walimu wakuu ndio viungo mahiri kwenye mashule. Lakini mimi ni mdau wa MOFET kwa muda mrefu sana, almost miaka kama 10 tangu ilipoanza. Lakini seme ukweli kwamba MOFET wamekuwa na ubunifu wa hali ya juu, mitihani yao, timu ya management ni watu ambao wanajitambua. Na kitendo cha kuweza kutuita leo walimu wakuu kutoka Tanzania nzima, hii imedhihirisha kwamba kwa kweli wamejipanga, na ninaamini kwa kupitia dina hii ya leo atapata members wengi sana, watu wengi watajiunga kufanya mitihani yake. Jambo tu ambalo ningependa kuwasihi sasa timu management yote ya MOFET ni kuhakikisha sasa kwamba wanapopata watu wengi wahakikishe wana maintain ubora walionao. Shule zinapoanza kufanya mitihani hii kwa wingi, inatakiwa awe sasa na mkono mrefu usimamizi wa mitihani, usambazaji wa mitihani, lakini pia awe na watu ambao wanaweza wakawa wanafuatilia kwenye hizo center ambazo atakuwa ameziteua kwa ajili ya mitihani kufanyika.
Na pengine labda Watanzania wanaokutazama wanatamani wafahamu labda wewe ni mkuu wa shule gani na iko wapi?
Okay, mimi nayeongea ni naitwa Mwita Danstan, ni mwalimu mkuu wa St. Florence. Kwa sasa shule ambayo inapatikana mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mikocheni. Kwa lugha nyingine sisi ndio walimu wakuu wenyeji wa tukio hili siku ya leo.
Na kwa hiki ambacho mmejifunza kwa siku ya leo, kwa maarifa ambayo mmeyapata kwenye tafrija ambayo imewaleta pamoja walimu wa shule za nchi ya Tanzania, je, unaona unavyorudi shuleni kwako utakuwa na matokeo gani kuhakikisha kwamba watoto wako wanafanya vizuri zaidi katika teknolojia na sayansi?
Asante sana kwa swali nzuri sana. Kwa kweli siku ya leo tumejifunza mambo mengi, lakini kwa kumention tu machache, kwanza ni mtaala ulioboreshwa ambao sasa hivi darasa la pili watakuwa na assessment ya kupimwa na wao kuangalia wameeleweje, lakini darasa la 4. Lakini pia tumeweza kuambiwa kwamba sasa wanafunzi wanaishia darasa la 6 kuanzia 2027. Lakini kwa bahati nzuri tumepata wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali, na hapa tulipo ni kwenye eneo la STEM, na tumefundishwa kwamba tuwafundishe watoto kufanya practical sayansi za kutosha, tusiishie tu kwenye maarifa ya kuwakaririsha madarasani, lakini wapate fursa ya kile walichokisoma madarasani kuweza kukieleza na kukifanya kwa vitendo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo MOFET amejipanga pia kwamba sasa anakuja na event ya kuandaa study tour za watoto kwenda maeneo mbalimbali ambayo ingekuwa kwa mwalimu mkuu kuweza kuyafikia, kuorganize watoto waende walale, wafanye logistics zote, ingekuwa ni ngumu sana. Lakini kwa kupitia MOFET sasa ili tunaona linaenda kuwezekana. Lakini pia tumepata fursa ya kukutana na kutengeneza network, kupata watu wa UTT wametuambia namna gani ya kuweza kuwekeza, jambo ambalo kwa wale walimu wakuu ambao hawakuweza kufika hapa leo, hii elimu imewakosa. Yeah. Asante.
Nipende kukushukuru sana mwalimu. Bado tunaendelea kuendelea kuwagusa walimu wengine. Nikushukuru sana na uwe na wakati mwema na safari njema.
Asante sana.
Asante sana.